Sabasaba mwakani Azania tutajipanga vizuri, tumeshaanza mikakati, tuko na mipango mingi zaidi ya kutengeneza bidhaa zote zinazotumika majumbani na pia bila kuharibu ubora wa bidhaa. Sisi tunamfata kila Mtanzania, tunamuuliza matarajio yake, tunaangalia ubora wa bidhaa zetu mpaka mtumiaji wa mwisho anatupa maoni yake kuhusu bidhaa, na sisi tunafarijika sana kwa hilo. Azania sisi tunapouza bidhaa hatumwachii mteja tu akatumie angalie. Tunafanya utafiti, tunafanya research kwa kila mtumiaji, tunakwenda tunamuuliza alivyoona bidhaa zetu, kama ni ladha, kama ni utamu, kama ni unga wa ngano umeumuka vipi, kama ni imetoa bidhaa ngapi kwa kiasi gani cha ngano. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya utafiti, na kila tunapofanya utafiti tunafanyia kazi, hatubaki nazo tu, tunafanyia kazi. Tunataka mteja apate kilicho bora zaidi. Tunazidi matarajio ya mteja kwamba alitegemea apate labda kitu kimoja katika ngano, sisi tunamzidishia, tunakuwa mara mbili ya pale. Kwa hiyo tunajivunia kwamba wateja wengi wengi wengi, tunafanya research, kuna timu yetu kila mahali wanafanya research kwa mtumiaji wa mwisho, yule anayepika, kama ni wa nyumbani, mtumiaji wa mwisho anayepika, tunamfuata, tunamuuliza alivyotarajia ni vipi, na sisi tunakidhi vile vigezo na tunazidi zaidi na zaidi. Kwa niaba ya kampuni, napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote walioweza kutembelea banda letu la Sabasaba, waliofika pale. Tunashukuru sana sana Watanzania waliokuja. Nitoe pongezi kwa washindi wote walioulizwa maswali na wakajibu, walijipatia zawadi. Nashukuru sana sana waliofika pale kutembelea banda letu. Napenda kusema kwamba Azania ndo magwiji wa bidhaa za majumbani. Nashukuru sana.